Mungu amenileta hapa, nimekuja kuleta ujumbe wa Mungu, si habari ya dini. Siwezi kuhubiri ya dini yangu, siwezi hata mara moja. Sitahubiri habari ya dini hata mara moja. Nitahubiri habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa akafufuka na sasa yuko hai. Ujumbe nitakaozungumza umebeba kichwa cha somo kinasema ya kwamba matukio yatakayotokea wakati Yesu anarudi. Mambo yatakayoonekana wakati wa ujio wa Yesu. Ndugu zangu, watu wa Mufa, siku zimeisha, hatuna siku tena nyingine. Nimemleta Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye amenipa nafasi kumsema miaka hii ya ujana wangu, toka ujana wangu sasa nikiwa na umri huu, mimi kazi yangu ni kusema Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Hicho ndicho tena aliyonipa Yesu. Nimepiga kelele za habari ya Yesu toka mwaka 91 mpaka sasa 2020 kwa 21, ni miaka ya kutosha. Najisikia vizuri kumhubiri huyu mwanaume wa kweli, huyu mtawala ambaye hajawahi kudanganya hata mara moja. Yeye anasema kweli, akisema ninarudi atarudi tena, akisema naokoa, sisi wengine tumeokoka, sisi ni mashahidi wakubwa. Akisema ninaponya, yeye anaponya. Akisema nabadilisha tabia za watu, Yesu anabadilisha tabia za watu. Yeye ana uwezo wa kutengeneza tabia za watu. Karakana ya Yesu ina spare za watu wote wenye tabia mbaya. Wakija kwa Yesu wanakuwa na tabia njema. Wale makahaba walioshindikana, wale ambao wameshindikana, wakija kwa Yesu kwa hiari yao wenyewe. Hey, Yesu anarudi. Mambo yatakayotokea wakati Yesu anarudi ni haya. Tusome ujumbe kutoka kwenye Biblia. Hichi ni kitabu cha ajabu sana. Kina miaka mingi kuliko kitabu chochote, na kitabu kipya kuliko kitabu chochote, lakini ni kitabu kijana kuliko kitabu chochote, lakini ni kitabu kizee kuliko kitabu chochote. Ni kitabu chenye kutolewa nyaraka nyingi mno, nakala nyingi kuliko kitabu chochote. Kina upinzani mkubwa kuliko kitabu chochote, lakini kinasomwa na watu wengi kuliko kitabu chochote. Basi Biblia inabakia kuwa ni ajabu ya ajabu ya ajabu ya ajabu ya ajabu ya ajabu ya ajabu. Fungua kitabu cha Ufunuo. Leo nataka nizungumze mambo yatakayoambatana na kuja kwa Yesu. Mstari wa 12 mlango wa 6. Nami nikaona alipofungua muhuri wa 6, palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Jua likawa jeusi kama gunia la singa, la mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mti upukutishavyo mapooza yake utikisavyo kwa upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali na mahali. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri ya milima, tuangukieni tusitirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, hasira ya mwana kondoo, kwa maana siku hizo ni kuu na hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Hakuna atakayeweza kusimama katika hasira ya Mungu. Mungu anapokasirika, akipitisha kiwango cha kukasirika, inaitwa kasirani. Mungu akichukia, hakuna atakayesimama. Sasa hivi mnakula maharage, mnakula chakula kinatulia tumboni, lakini iko siku ambayo inakuja upesi sana. Mungu ni Mungu, watu wa Muvwa. Habari Nilizosoma kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, kitabu cha mwisho kati ya vitabu 69, kilichojaa mafumbo, kilichojaa vitu vilivyojificha, kilichojaa mafumbo mafumbo na ndoto ndoto na ufunuo ufunuo. Ni kitabu kinaonekana Mungu alimletea ujumbe mtu mmoja anaitwa Yohana, ujumbe uliojaa mafumbo mengi, ndoto si ndoto, lakini ni ufunuo ufunuo tu. Akamwambia andika habari hizi ya mambo ambayo yatakuja kutokea upesi, yale yaliyopita, yajayo na yaliyo mbele, kwenye makanisa saba ya hapo Asia ndogo. Kwa leo, katika jiografia ya leo, watu mliosoma shule, Asia ndogo ni Uturuki. Hiyo nchi ya Uturuki ndio ambayo ilipata ujumbe huu ambao ninaosoma, na makanisa hayo saba yote yalikuwa pale Uturuki. Paulo ni mhubiri wa kwanza kuhubiri Uturuki. Alipiga Listra, akaipiga Derbe, akaipiga Ikonio, akahubiri kwa viwango, na Mungu alijitokeza kwa dalili za nguvu nyingi sana. Alitumia merikebu kutoka sehemu za Antiokia Syria, kwenye mji wa Seleukia, akashuka eneo moja la Pafo, kisiwa cha Pafo. Leo tunasema pale Cyprus, kule kisiwa alipita katikati ya kile kisiwa akiwa anaelekea kwenye Asia ndogo. Katikati ya kisiwa wakakutana na mtu mmoja anaitwa mchawi Elima. Alikuwa ni mtu mpinzani wa Injili. Leo nimeshangaa mvua katika majira ambayo ya kiangazi, mvua zimekuja mvua. Inawezekana zinatufagilia, lakini inawezekana wapinzani wa Injili wamesimamisha hapo. Pinga usipinge, moto wa Mungu haujawahi kuzuiwa hata mara moja. Moto, moto, moto wa Mungu hata siku moja. Sikiliza nikwambie, Paulo alipita pale akakatisha pamoja na merikebu, akapita kwenye bahari ya kati, Mediterranean Sea, bahari ya kati yenye historia nyingi, ndio iliyoua wachezaji wa mpira wale wa Zambia, wale wanaitwa KK11 waliofia pale kwenye bahari ya kati. Hapo ndipo palikuwa na kisiwa kimoja kinaitwa Patmo, kiliteketeza wale jamaa. Pana historia hapo. Sikiliza niwaambie ndugu zangu wa Mufa, nataka niseme hivi, dunia unaiona hii na mambo unayoona yamefikia mwisho wake. Dalili za kumleta Yesu zimekuwa kubwa sana. Ndipo Biblia inasema alipokuwa Patmo kwa mateso kwa ajili ya Injili ya Yesu, walikuwa watawala wanateswa, walikuwa makaisari wengi walioongoza ile dola ya Rumi, waliotawala katika ile nchi ya Mashariki ya Kati na nchi zingine, watawala wabaya. Ninamkumbuka Domitian, alikuwa ni mbaya, aliua Wakristo, aliwachoma na moto, wakina Nero na wengine wengine wengi. Lakini sikiliza, Nero alikufa, Domitian alikufa na wengine wote alikufa, lakini Yesu yeye yuko hai, ni mzima leo. Tunamhubiri leo, kesho tunamhubiri na jioni tunamhubiri. Hajawahi kushindwa. Nguvu zake za mwisho ni nyingi mno kuliko zile ambazo mwanzo. Sikilizeni niwaambie, inawezekana una dini, unasali, lakini bado wewe ni mbaya kuliko kiasi. Wengine wanazini mpaka na wanakwaya wao. Unashangaa mwenyekiti la kwaya lina kimada, sauti ya kwanza, ya pili na tatu, limezini na wanakwaya wote. Mungu wa mbinguni hataki hayo. Wewe na kwaya yako yote munaselelekea jehanamu. Mungu ni mtakatifu sana, Mungu ni msafi sana, hajawahi kuchafuliwa na mazingira. Sikiliza nikwambie, ndipo hapo nikaona wakati nasoma kitabu hiki, siku zinazokuja, Biblia inasema Yohana alionyesha mihuri, mapigo saba yatakayoikuta dunia. Sasa muhuri wa sita, lile pigo la sita, alipofunguliwa tu akaona tetemeko kubwa juu ya nchi, tetemeko lililosababisha ile nyota mnayoiona, nyota zilianguka kama vile mtu anapotikisa mti wa mtini, kama mtu anapotikisa maembe. Haya maembe yakiruka, alafu tetemeko litokee, maembe yote yashuke chini. Ndivyo alivyoviona nyota zinavyoshuka chini. Tetemeko alikuachia nyota tu, akaona lile jua, akaona mwezi uko kama damu, na kila kitu kimebadilika. Wakati anashangaa kuona, akashangaa huyo Anashughulika na dunia. Tetemeko lilipokuwa kubwa, akashangaa kuona wafalme. Nikizungumza wafalme, maana yake watawala. Akashangaa kuona majenerali, viongozi wa kijeshi. Akashangaa kuona wenye nguvu, watu wako wenye nguvu, wenye nguvu ya kifedha, nguvu za mwilini. Kuna watu wana nguvu. Akawaona wenye mali, matajiri. Akawaona watu wanaojua kuchonga mdomo. Akawaona warembo. Akawaona watu wenye kiburi. Akawaona watu wenye sifa, watu hawana raha. Anawaona kwenye maono. Wakakimbilia kwenye milima kama ile, wengine wakaenda kwenye mapango, wakasema, milima tusitirini, tufunikeni, tusitirini. Kusitiri manake tuondoleeni aibu na mateso tunayoyaona. Milima na miamba ikakataa kuwahifadhi watu, wakakimbia huko na kule, wazuri na majenerali na watu ambao ni watu wazima waliotishia duniani, wanataka msaada. Msaada umeshindikana. Kuikimbia hasira ya Mungu inayokuja. Utaweza kuikimbia hasira ya Mungu? Wewe mtu wa mwovu, ungalijua leo yanayopasa amani, ungetubu mapema kabla hali haijawa mbaya. Mambo yanabadilika. Nilikuwa Mtwara na ubiri kule Mtwara mwaka jana, wakati nasikia taarifa habari, nikasikia kuna kimbunga kikali kinatokea sehemu ya huko Madagascar, kinakwenda kwa kasi mno. Wale wataalamu wa hali ya hewa wakakipima kile kimbunga, spidi yake ni kali mno, kinakuja kwa kasi. Walipoona kinaelekea wapi, kikaonekana kinaenda Mtwara. Na mimi nilikuwa pale Mtwara wakati naendelea kuhubiri Injili, tukawa na mchungaji mwenyewe tunaomba Mungu atuepushie. Tukaona wakazi wa Mtwara wanatafuta pa kujificha, kila mtu anatafuta pa kujificha. Kile kimbunga kikasogea karibu na bahari ya Hindi, kinaelekea Mtwara, kule baharini kinavuruga vuruga mameli na vitu mbalimbali. Kiliposogelea Mtwara, maombi ya watakatifu yakashukiwa toka mbinguni, kikageukia Msumbiji, kikaanza kuipiga Msumbiji. Kule Msumbiji kulitokea mafuriko, hali ikawa mbaya sana. Huko Mtwara upepo tu wa kimbunga, mvua zikanyesha sana, mambo yakawa na hofu. Wakazi wa Mtwara wakawa na hofu sana, lakini kimbunga akikwenda Mtwara, usalama wa Mtwara ulikuwa ndani ya watu wanaomcha Mungu. Ninyi watu wa Muva, salama yenu ni hao waliookoka. Wakiondoka hawa, nataka niwaambie, watawaloga mchana, watawateketeza mchana. Leo wanashindwa kutembea kwa sababu wako watu wanaomba usiku na mchana wakimlilia Mungu. Ndio maana wachawi na wanga wanashindwa, mambo mengine yanawashinda. Wewe liheshimu kanisa la Bwana, waheshimu watu waliokoka, ndio wanaotuliza Tanzania. Tanzania iko salama, si kwa sababu tuna majeshi mengi, ni kwa sababu tuna kanisa. Kanisa lipo ndio linalotuliza mambo yote yanaendelea. Muvua, njooni kwa Yesu, rudieni msalaba, kimbieni kabla hali haijawa mbaya. Hofu na mashaka vinaingia. Leo ukiwaambia mambo yanabadilika, watakwambia wanasayansi na wasomi watakwambia hii ni tabia nchi. Acheni uhuni, hamna cha tabia nchi hapa. Mwanaume yuko karibu kuja. Mambo yanabadilika kila leo. Mnafikiri move ya zamani ndio hii? Mlikuwa mnapanda mazao hata mtumii mbolea. Leo mnatumia mbolea alafu na mazao yenyewe hampati. Unafikiria ndio hii? Zamani mliona watu wanafanya umalaya peupe, lakini leo mnaona move watu wanapiga umalaya, watu wanafanya wanavyotaka, watu wanafanya ovyo ovyo, watu wanabadilishana maisha. Jamani, Yesu anarudi. Matukio yanayomleta Yesu, moja ni hofu itakayoikumba dunia. Watu wanaishi kwa hofu. Ukija kule mjini, hata kusalimiana watu wanasalimiana namna hii ki, wengine wanasalimiana hivi, habari za leo, hawagusani. Hofu imeingia, watu wanaogopana, hofu imeingia. Wengine wanasalimiana kwa miguu.
Huku naona mnachanganyika, lakini mjini hofu nyingi.
Hii ni injili ya jioni, injili ya jioni. Hatuwezi kuhubiri kwa kubembeleza. Nataka niwaambie hali tunayoenda nayo ni mbaya kuliko mnavyofikiria. Hofu imetanda duniani. Kwa nini hofu? Mauti imeikumba dunia.
Vifo ni vingi, watu wamepoteza matumaini, hali ni mbaya. Hata ukijikaza namna gani, hali ni mbaya, hofu imetanda. Asema nikaona ulipofunguliwa muhuri wa 9, tetemeko. Wewe ndugu unasema kuna matetemeko yanakuja.
Mungu ana ghadhabu, Mungu anakasirika, Mungu anachukia, lakini wakati mwingine anafurahi, wakati mwingine yuko vizuri. Sasa hivi Yesu amejaa upendo, anawaita watu wa Mungu njooni, anawaita nani njooni, wanawake njooni, mabinti njooni, vijana acheni usela, vijana acheni uone, mabinti acheni uone, wamama acheni uone, acheni mambo mbalimbali. Anawaita njooni kwa Yesu. Wacha kuruka na nyungu hapo, wacha uchawi, wacha ushirikina wewe, wacha kufanya mambo ya kushirikina, jisalimishe kwa Yesu kabla hali haijawa mbaya. Ona, anaona jinsi watu watakavyohukumiwa. Hukumu inayokuja ni inatisha. Wataanza wa kwanza kuhukumiwa ni shetani na vibaraka wake. Shetani atakuwa wa kwanza kuhukumiwa, tena na wachawi na wanga, hao ndio watakuwa kuni za jehanamu.
Kwanza shetani, wa pili wanga wanaruka na nyungo, hao ndio watakuwa kuni za jehanamu. Namba 3 malaya. Hiyo timu ya shetani, maana golikipa mwenyewe ni shetani Lucifer. Beki namba 2, beki namba 2 mchawi na mwanga. Namba 3 makahaba.
Haleluya, haleluya, haleluya! Tubuni kabla hali haijawa mbaya.
Tena kibaya zaidi, mnateketeza mpaka watoto wenu, mnabomoa akili za watoto wenu. Hapa nimepita nimekuta ziawela wengi mno. Watoto walikuwa wazuri tu, mnabomoa akili zao. Kikuta mwingine hazieleweki, kimkuta mwingine ziapunga, mwingine ziawela, mwingine njele nazimo, wako mabarabarani huko. Kijiji hiki kina shida. Mnamtaka Yesu, na niwaambieni kijiji hiki, okokeni. Hali ya kijiji hiki sio kizuri. Juzi nipata taarifa vijiji vingine hapo, si ni hapo mbele, walizikaga mtu mzima mzima eti mwanga. Nini? Mumegeuka nini? Ni Yesu eti?
Yesu anarudi. Vijana wa Mofa, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Wewe umepewa nafasi ya kuishi kwa muda tu. Yesu anarudi. Jambo la pili ambalo litaambatana na ujio wa Yesu, hii haipingiki kabisa. Roho za udanganyifu zitatoka kwa kasi mno. Mafundisho ya uongo, walimu wa uongo, manabii wa uongo wamejaa, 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 wamejaa.
Juzi niliwaambia kuna watu wana mifagio ya upako. Mmoja amechukua mfagio wa upako, ameharibikiwa sasa hivi, pakurudisha anashindwa. Mfagio wa upako.
Manabii wa uongo wanasumbua, wanafundisha mafundisho potofu. Injili ya Yesu ya kweli itahubiriwa. Yani ni wape wape vidonge vyao, wakimeza, wakitema, shauri yao.
Ngoja niwashukie huko huko, siniache kwenye kizimba.
Ya. Sikilizeni niwaambie ndugu zangu wa Mofa, Bwana ameniita, wala sio mhubiri aliyejiingiza kwenye injili. Nimekupa historia hiyo. Nilianza kuhubiri wala nikiwa kijana mdogo, pori kwa pori, nabeba injili, natembea. Hichi ninachokisema, Yesu anakuja kuhukumu, hata kuacha. Wengine mmeanza kuhukumiwa sasa hivi, kile cha moto umeanza kukiona. Uko hapo una mateso.
Una ugonjwa umwambie hata mtu yote, magonjwa ya siri yapo, hata ungekataa mateso nayo, ukilala unalala kwa shida, unalala unalogwa, unaamka unalogwa, kila unachofanya hakiendi kwenye mipango yote hakiendi, umejaa madeni mengi mpaka unadaiwa na songesha. Haleluya, haleluya, yes.
Mambo yatakayoambatana nayo ni hayo mafundisho uongo, na wanatokea kila mtu anataka. Unaweza ukashangaa kakijana kamekuwa hapa hapa dakika mbili tayari kachungaji. Ametokea wapi kwenye uchangaji? Unashindwa kuelewa. Akienda mjini akirudi tayari mchungaji. Mjuzi juzi mmemwona alikuwa na maisha ya ajabu ajabu, tayari mimi ni pastor. Hata hofu hawana. Kazi ziliogopewa sana, watu waliogopa sana. Lakini sasa hivi unashangaa wako vijana wenu wako mjini wengine. Hasa mimi mchungaji, hatumjui baba yake wa kiroho wala alikotokea hatuelewi.
Huwezi ukawa mchungaji bila baba wa kiroho. Ndio maana alipokuwepo Elia alikuwepo Elisha, alipokuwepo Musa, Yoshua alikuwepo. Kila mmoja na baba yake, maana baba lazima mtunze. Mafundisho potofu. Sikiliza nikwambie, jambo la pili la tatu, mambo yatakapoambatana na kuja kwa Yesu, uchumi utaporomoka. Kila bajeti inayopigwa, hata viongozi wetu hao wataalamu wa bajeti, wataalamu wa uchumi watapiga bajeti na bajeti zitanung'unikiwa.
Hakuna bajeti itakayokubalika. Hata Wamarekani wale wazungu wao wana bajeti yanonung'unikiwa. Dunia itapoteza mwelekeo. Sikiliza nikwambie, leo watu watawakimbia wanaowaongoza.
Hata familia, uchumi wa familia utaanguka kwa kasi sana. Uchumi wa taifa utaanguka kwa kasi sana. Dunia yote itakuwa haina uchumi, na ndio maana watanyanyuka watu wanaotumia ushirikina, ma Freemason watakuwa wameshika fedha. Maana njia mojawapo ya kumleta mpinga Kristo, atashika njia kuu za uchumi. Hapo ndipo ambapo watu wataabudu miungu, maana wenye mizimu na wenye ushirikina ndio watashika pesa. Pesa zitakuwa na masharti. Utaambiwa ukitaka pesa njoo utakuwafanyia hiki. Watu wataingia kwa waganga, watu watabidi na uchawi, watu wataolewa na uchawi, ushirikina, ushirikina, uchawi, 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 uchawi. Yani mpaka mtu anafanya kabiashara tena kakuuza mboga, mtaji shilingi 5,000 na kuloga juu. Hali itakuwa mbaya, na hizi ndio dalili zimeshaanza. Watu ni washirikina, watu ni wachawi, watu ni wanga, watu hawafai mbele za Mungu, hawafai, hawafai. Sikilizeni niwaambie, wanga, muna kibano chenu, mutapiga foleni kwa Mesia, atawalipua, hamtakuwa salama. Leo nilikuwa pale kanisani,
Nilipokuwa kanisani akaletwa binti moja anaumwa asubuhi. Yule binti amekuja pale, alikuwa mzima tu, anasema mchungaji, mimi sijielewi, nateseka usiku na mchana, ikifika usiku naona utafikiri nachanganyikiwa, ndani sina raha. Ila hali imeendelea muda mrefu. Meshaokoka? Anasema ndio. Yule binti baba yake ameoa mwanamke mwingine, mama yake alifariki, amebeba mwanamke mwanga, aruka na nyungo. Najua wanaume na wao wana papara nyingi. Akishamuona tu mwanamke anaoga oga, wala ulizi alikotokea wala historia ya familia. Hey, sister, sasa utaleta mchawi nyumbani wewe. Halafu ataanza kusumbua familia. Akabeba mwanamke mchawi, akaanza kumloga yeye yule baba, akampofua macho. Baba amepofuka macho. Yule baba amekuwa ni ziawela jumlisha ziawela. Sasa yule mama anaanza kutaka kuteketeza watoto ili arithi mali. Yule binti akawa amekata shauri, bado hana msimamo, lakini amekuwa chachu ya ile familia. Sasa akasema nisaidie mchungaji. Kaambia sasa hebu piga magoti. Kaomba naye asubuhi, piga zile pepo zaidi ya saa moja na kidogo. Wakati pepo zikapiga kelele, zikasema sisi tumetumwa kutoka Dar es Salaam. Huyo binti kwanza anatunguza unguza, alafu anataka kutuambia tumetumwa kumuua. Pale ndio hasira ikatoka. Hey, nilivaa nikaweka pembeni nikasema sasa mtaona cha moto. Mmetoka wapi Dar es Salaam? Nyinyi mlioingia humo kumuua huyu, na waamurisha sasa mrudi mkamtandike aliyowatumwa. Wakazokuja na wakarudi.
Akasema naye anaturudisha. Nikawauliza, Yesu na huyo anayewatuma nani mkubwa? Akasema mkubwa Yesu.
Sasa ninawaamurisha tena, nendeni mkamchape aliyotumwa, hapa sio pa kwenu.
Pepo zinasema kule Dar es Salaam kuchungu, tunaomba twende Iwambi anakoishi.
Nikawaambia na Iwambi hakutakiwi kukaa hata chumba anachoishi, na wataandika kwa jina la Bwana majeshi, toka wala msimkae hapa.
Yule binti baada ya saa moja na kitu akalala kama amekufa, akanyanyuka. Kaambia binti, jipambanie mwenyewe. Sasa hivi ni wakati wa mapambano, simama mwenyewe, uwe na uwezo wa kuomba. Hawa wanga hawa wanazunguka kila sehemu, utakwenda na maji. Sikiliza ushirikina, hali ya madalili ya kuja kwa Yesu, hizo mafundisho potofu yatatembea kila sehemu. Mnaokuona, mnaoangalia TV, mnaona jinsi mafundisho yanavyofundishwa pale, potofu ni mabaya kwa ajili ya kuharibu dunia. Lakini pia roho zitakazotembea na ulimwengu huu na kumfanya Yesu aje, roho zitakazotembea, dalili zitakazotembea ni majanga, magonjwa na mateso, na hii itasababisha watu wachanganyikiwe. Leo unakuta kila mtu tiba mbadala, tiba mbadala. Hizi ni dalili za kumleta Yesu. Sikiliza nikwambie, hali mnayoiona haitabakia hivi. Hali ya afya za watu watu wanabunguliwa utafikiri mahindi. Unamwona sasa hivi yuko hivi vizuri, kumbe anabunguliwa. Siku ya siku mnamkuta sio yule. Ukimsalimia unashangaa, kabla ya kukuitikia salamu anakohoa kwanza mara tano, ndio anasema habari za leo. Sasa unalingia nini?
Unachoringia nini ni wewe? Unachoringia nini ni wewe? Unachoringa ni nini? Ringa kwa sababu na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jipanze kwa Yesu.
Kuna hofu nyingi inakuja duniani, na ninawaambia hofu iliyokuwa mwaka juzi 20 kwa 20 ni cha mtoto. 2021 iliingia hofu kubwa, na yenyewe hii ambayo imetembea hapa ni cha mtoto. 2022 hofu itakayoitanda dunia sio hii. Watu watakaotamani washike uongozi hata wa kijiji wataukimbia wenyewe, kwa sababu unakuwa kiongozi tu wa mtaa, kila mtu anakukulilia wewe. Samahani mwenyekiti wa kijiji, nina shida. Hujamaliza shida hii, anakuja mwingine na shida. Hujamaliza hii, unashangaa anakuja mwingine na shida.
Mambo yataendelea kuwa mabaya, mabaya, mabaya. Jioni ya leo na watangazieni mufwa Yesu wa Nazareti, yeye ameleta wokovu, na kuokoka ni lazima. Upende usipende, utake usitake, wokovu ni lazima ili uwe salama kwenye dunia hii. Waliokoka wako salama sana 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 sana, na ule ulimwengu ujao wala hatuna shida Bwana.
Wewe unalala unajiwazia. Wengine hapa anawaza anasema afadhali nikae kae kwa walokole kwa sababu jioni nikilala wananivaa. Na kweli endelea kuishi kwetu, maana ukirudi jioni cha moto kinaendelea. Sikiliza nikwambie, hii mitaa naifahamu, taa ya hatari. Okoka upate usalama. Ukiokoka tu, cha kwanza Bwana aliye juu anakuletea ulinzi, na ulinzi unaolindwa wewe tofauti na ulinzi wa watawala wa duniani. Kuna mtawala mmoja anaitwa Joe Biden, huyu ni rais wa Marekani, ana ulinzi mkubwa hajawahi kutokea, lakini hafanani na ulinzi wangu. Mimi nimemzidi Joe Biden, maana nina ulinzi wa Kristo. Joe Biden anaweza akajilinda kwa ajili ya makombora, lakini hawezi kuzuia makombora ya shetani. Makombora ya shetani mwenye uwezo wa kuzuia ni Yesu. Kwa hiyo tulio ndani ya Yesu Kristo, anatetea mishale ya moto ikija, yeye anadaka, anauvunja mshale, anaukanyaga, anasema mwanangu endelea kutulia. Likirushwa kombora lingine, analikamata, analiweka chini, analidaluti kombora linakuwa sio kombora. Likirushwa hiki na kile, yeye anazuia, anazuia. Na ukiendelea kupambana na watu waliokoka, akizuia, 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 dakika ya mwisho anakuweka ngumi ya uso, utaona duble duble. Anakutandika ngumi ya uso, afu unaanza kuona nyota nyota. Nikwambie, kwenye Biblia aliyetandikwa ngumi ya uso aliona nyota nyota alikuwa anaitwa Sauli wa Tarso.
Alisumbua, alipiga kanisa, akawaharibu haribu, akaanzisha kwenda kutandika kanisa la Antiokia ya Syria. Wakati amepanga vikosi vya kutandika, ameliharibu kanisa la Yerusalemu, ameharibu kanisa la Uyahudi, anakwenda kule Antiokia na amepata kibali. Biblia inasema aliondoka na batalia, ilikuwa ni mchana saa 6, akaongoza na kikosi. Wale Antiokia walikuwa wamekwenda, yani kama angefanikiwa kuingia kwenye lile kanisa wangeona cha moto. Jamaa alikuwa na silaha zote za kivita. Ilifika saa 6 mchana, akiwa kwenye jangwa, yuko na mafarasi, ameshapata kibali cha kupiga kanisa. Kuna watu wanachukia sana walokole. Mimi nakwambia, ukuwachukia hawa waliookoka unajidanganya. Wakiondoka hawa mtaharisha miezi 4 mfululizo. Hawa ndio wanaotuliza hali. Sasa hivi matumbo haya yameshikiliwa na hawa jamaa, wanaomba usiku na mchana. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Alipokuwa Sauli wa Tarso, alipofika sehemu moja jangwani, mwanga ukampiga kwenye macho, akadondoka juu ya farasi mpaka chini. Wakati wanashangaa wale watu wanamuongoza, sauti ikatokea kama ngurumo, Sauli, Sauli, unaniudhi. Akiwa chini anagaragara na kula mchanga, akasema wewe ni nani Bwana? Akasema mimi ni Yesu wa Nazareti, unaniudhi. Akasema nifanye nini Bwana? Akasema ninakupa nafasi mbili tu. Kwanza utubu, unirudie mimi kama muumba wako. Usipofanya hivyo mimi nakuteketeza, maana mimi nimebeba mauti na uzima. Mimi ndio mwenye mauti na uzima, ndio maana ninaitwa Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Mimi ndio ninaweza kunyanyua watu waliokufa, na ndio maana peke yangu niko hai. Sauli wa Tarso akasalimu amri, akasarenda, akasema wewe ni Bwana mkuu. Anaponyanyuka tu ameshakuwa kipofu dakika hiyo hiyo. Kipofu alipataje? Alitandikwa ngumi ya uso na Yesu. Ndio maana sisi hatujaruhusiwa kupiga. Tungeruhusiwa kupiga nyinyi, tungekuweka ngumi usingefufuka mpaka kesho kutwa. Maana ngumi zetu zina upako. Nikikutandika ngumi kwa jina la Yesu, huwezi kunyanyuka wewe. Utafikiri umepigwa na chuma cha reli. Soma Biblia, wapiganaji wa Kikristo walivyokuwa, wapiganaji wa Mungu walivyokuwa. Daudi aliwahi kuwa watu maelfu, lakini Samson aliyejaa nguvu alichukua taya ya punda, aliteketeza watu 1000 wa Kifilisti kwa taya ya punda, na wengine wengi. Alafu ukiangalia, soma Biblia, Elia Mtishbi yeye aliita moto tu akawa maelfu 450 wale manabii wa Baali. Ndio maana Yesu alisema msipigane. Mimi nakwambia tungeruhusiwa sisi walokole kutandika ngumi, tunaweka mtu ngumi moja anafufukia Muhimbili. Yesu akasema msipigane wanangu, nguvu iliyo ndani yetu sio kawaida. Sisi kazi yetu kupigana mapepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo ambalo litakalo angamiza maisha yake. Yaani kifupi ni hivi, Biblia inasema anayezini na mwanamke ziawela, ziawela, ziawela. Tafsiri nyingine, anayezini na mwanaume na yeye kama ni mwanamke ziapunga, ziapunga, ziapunga. Huyo ni Yesu wa Nazareti Bwana. Yesu anakutaka, Yesu anakupenda. Nilienda mwaka juzi kama sikosei, nilikuwa na mkutano pale Lusaka. Wakati na nitangaza, jamani, leteni wagonjwa na wenye shida. Wakamleta mgonjwa huyo. Ameshindikana hospitali zote, ameshindikana kwa kila kitu, wakamweka. Sasa mchungaji, umesema tulete wagonjwa, tumekuletea hii babu kubwa hii. Yule mgonjwa amelala, huwezi kuamini kama pana mtu pale. Ni kadogo hivi. Ametulia pale. Naposema maombi, yule mama aliyemleta anasema, mchungaji, mgonjwa huyo, kumfunua kwenye nguo ni katoto. Nikasema nyinyi mnataka afya hapa? Wakanipa historia. Wanasema ameugua miaka 8, mitatu Akiwa anatembea. Miaka 5 amelala. Miaka 5 hali chakula cha kawaida. Anakula vimiminika, vijuisi juisi tu basi. Kwa hiyo wamemkatia tamaa. Wamemleta na godoro wamemweka.
Roho Mtakatifu akaniambia, hapa nitajipatia utukufu wangu mwingi sana kwa huyu mgonjwa. Huyu mgonjwa nitajipatia utukufu mwingi. Wewe omba naye wala usikate tamaa. Nikamwambia Baba, jithibitishe wewe ni Mungu. Weka mkono.
Pepo zile zinaanza fuka, hata nguvu hamna. Yani pepo na zenyewe zimechoka. Yani zimemnyonya mtu na zenyewe zimechoka. Sasa nikamwambia mpeni uji.
jioni mpeni chakula,
Wakasema mchungaji, ukimpa uji huyu atatapika. Anaishi kwa madripu. Nikasema pikeni uji.
Kamanda mwanaume ameshakuja, yuko kwa ajili ya uponyaji. Tengenezeni uji kwa ajili yake.
Yule mama akatengeneza uji,
vikombe vile kaeka katika thermos. Nikamwambia sasa binti unakunywa. Nikakamata yule baba kwa jina la Yesu. Uji umetumobe umetengeneza. Sasa ninaomba wewe usimamie uji. Tunampatia huyu mwanamke na sasa anakwenda kufuka. Alikuwa binti anaonekana kama mzee sana, lakini kumbe binti. Haya, anza kunywa uji.
Hajanywa uji miaka 5. Yeye ni juisi juisi. Kaanza kunywa uji. Kile kikombe cha uji kilikunywa saa moja na kitu.
Nisimamia mwenyewe, lazima utamaliza. Utamaliza kwa jina la Bwana.
Akafuta kile kikombe. Alipofuta kile kikombe, nikasema ongezeni kingine. Waliomleta sasa mchungaji natosha, akatapika huyu, usiendelee mchungaji. Sisi tunachukua. Alipokunywa nikasema anapiga kingine hapa.
Baba shughulika naye. Hiki cha pili alipiga nusu saa kikaisha.
Akasema nilale, akaingia kulala. Alilala kutoka saa 2, tulimwacha pale kanisani mpaka kesho yake. Hajawahi kulala usingizi wa namna ile.
Ilikuwa ni mara kwanza baada ya miaka 8. Asubuhi nikasema weka uji mwingine. Katengenezwa vikombe vile akapiga vizuri.
Mchana nikasema tengenezeni chakula vizuri. Ikaletwa ubwabwa kasahani fulani. Weka omba maombi. Kala baba, nikamuuliza hivi unajisikiaje? Anasema mimi nashangaa. Mimi hata ukiweka kijiko kimoja hapa nikutapika. Harufu ikija ni kichefuchefu. Nashangaa. Akapiga ubwabwa. Baada ya muda mchache tukasema tuongeze kapleti. Akasema niongeze, tukajua uponyaji umeshaanza kushuka.
Ya. Ilipofika saa 8 tukatengeneza tena kingine, wali na samaki. Akapiga samaki mzima na ubwabwa, tukasema safi. Wewe kunaingia jioni akapiga msosi.
Kesho yake wamemleta kwenye mkutano, anatembea. Lakini ameisha, lakini anatembea.
Miaka 8 amelala lakini anatembea. Miaka 8 amelala yeye anatembea. Yaani swala ni kutembea.
Ule muujiza uliwachanganya wa Zambia. Walizungumza Kiwemba, wakasema Kinyanja, wakasema na Kiingereza, wakazungumza na vile vingine vyote. Kuja kufika Jumapili kanguvu kapo. Nimemaliza mkutano, nimeondoka. Nimetumiwa picha kwenye WhatsApp. Yule ni mdada wa nguvu, anaenda kumshukuru Mungu. Na sasa hivi dakika zozote anataka afike Forest ya Kwanza.
Aliambia kanisa la Forest ya Kwanza kwamba Mungu kupitia mtumishi wa Bwana nimefufuka upya, ni mzima wa afya tele. Huyo ndio Mungu wa miujiza. Yesu anakupenda. Mungu achangamkeni. Kama hujaokoka, mateso ulionayo ni makubwa mno. Usiku na mchana ulali. Ikifika usiku unatamani wewe asubuhi, ikifika asubuhi unatamani jioni. Wewe ni wa kutamani. Usiku anakuhamisha mara hapa mara hapa, unali unanikwa, mambo ni ovyo ovyo. Sikilizeni niwaambie watu wa Mungu, Yesu, Yesu mkombozi, silaha zake nimesema ni ngumu mno. Anaweza kushughulika na kiburi ulicho nacho na uwezi kuendelea mbele. Jioni ya leo, kimbia usalimike wewe, kimbia mapema usalimike wewe, njoo uokoke wewe, njoo kwa Yesu wewe, njoo kwa Yesu wewe, njoo kwa Yesu wewe, kabla giza halijatinga ujisalimishe.
Injili imeishia hapo, naomba tusimame tumuombe Mungu.